Saa 2 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Karibu katika mpango mzima wa kipindi cha Baraka Awamu inayokujia kila siku ya Ijumaa ya Wasia wa Ijumaa, ikiwa leo ni Jumaa 19 ya mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439 baada ya Hijiria. Siku ya leo ndani ya studio tutakuwa naye Sheikh Muhsin Ali Athman, inshallah kuweza kuongoza katika makala haya kipindi chetu maalum Wasia wa Ijumaa. Karibu sana Sheikh.
Shukran, shukran kathiran ndugu yangu Saif kwa kunikaribisha katika idhaa hii ya Rahma kwa ajili ya kunasihiana kulingana na siku ya Ijumaa. Basi na mimi sina budi kukusalimia pamoja na kuwasalimia wasikilizaji wetu kwa maamkuzi ya Kiislamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Tukiwa tumekutana tena leo katika idhaa hii inayoenziwa na Waislamu kote ulimwenguni, na lengo kuu lililotukutanisha hapa ni kwa sababu ya kukumbushana na kunasihiana kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotuambia ad-dinu nasiha, dini yetu ya Uislamu ni kunasihiana. Na katika nasaha ambazo leo tumepanga tujinasihi nafsi yetu pamoja na kuwanasihi wasikilizaji wetu popote pale mlipo, ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alielezea katika hadithi akisema, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula, katika mambo ambayo watu wameyapata, na mambo haya ni miongoni mwa maneno yaliyosemwa na manabii wa zamani. Mtume anawaeleza masahaba katika maneno ambayo watu wameyapata, na maneno hayo yalisemwa na manabii wa zamani. Ni maneno gani? Mtume asema, idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa huoni haya fanya unachokitaka. Haya maneno haya ya idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ukiwa huoni haya fanya utakacho. Maneno haya ni maneno ambayo yalizungumzwa na manabii wa zamani, watu wakayapata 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 mpaka yakafika kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ulama wameelezea maana ya haya. Mtume aliposema usipoona haya fanya utakalo, ulama wamesema maana ya haya, wasema alhayau khuluqun yab'athu ala tarki alqabih, haya ni tabia ama ni maumbile yanayomfanya mtu akaacha mambo yote mabaya, akaacha mambo yote machafu, akaacha mambo yote yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo maana ya alhaya. Wanasema haya ni tabia ambayo yamfanya mtu aepuke mabaya na ajipeleke kwenye mazuri. Hii ndiyo maana kamili ya haya. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji wetu, tutakapokuta kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametufundisha katika dini tuwe na tabia mzuri, ametufundisha katika dini tuwe na mienendo mizuri, ametufundisha katika dini tupende mambo mazuri. Hii maana yake ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ametupendekezeshea sisi sote Waislamu tujipambe na haya, kwa sababu tabia mzuri ndiyo haya, haya ndiyo tabia mzuri. Na ndiyo ukaona dini yetu ya Uislamu kuanzia mwanzo imeanza kwa kutufundisha tabia mzuri, na mpaka kiyama kitakaposimama bado tuamrishwa sisi tuwe na tabia mzuri. Ndivyo dini inavyotufundisha. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume kabla ya kupatiwa utumi, Mwenyezi Mungu alikuwa ameisha mpamba kwa tabia mzuri kuanzia mwanzo, kitu ambacho kilisababisha baada ya yeye kupewa utumi ikawa ni miongoni mwa sababu za nguvu zitakazowafanya watu wamwamini, kwa kuwa tendo la tabia mzuri Mtume hakulianza baada ya kupewa utumi, bali amelianza tangu kuzaliwa kwake, tangu kukulia kwake. Mtume ana tabia mzuri, pengine kinyume na sisi. Sisi mtu atajipamba kwa ile tabia mzuri baada ya kupata cheo. Mtu atajipamba kwa ile tabia mzuri baada ya kuwa shekhe. Atajipamba kwa ile tabia mzuri baada ya kupata nafasi ya ukadhi. Atajipamba kwa ile nafasi mzuri baada ya kuwa yeye, atajipamba kwa tabia nzuri baada ya kuwa ni mzazi, sasa yualea, ataka watoto wamuone kwamba yeye ni mfano mzuri. Hii sivyo Mtume sallam alivyotuelekeza. Mtume ana tabia mzuri kuanzia kukulia kwake, na ndio ikawa aliposema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ikawa ni rahisi watu kumwamini kwa sababu Uislamu umeanza na tabia mzuri kuanzia mwanzo, na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatufundisha katika Qur'an. Mtume atufundisha katika Qur'ani akisema ana zaimun, katika hadithi ya Sayyiduna Abi Umama iliyopokewa na al-Imamu Abu Daud katika sunani yake. Mtume sallam asema ana zaimun bibaitin fi rabadil jannati liman taraka almiraa wa in kana muhiqqan wa bibaitin fi wasatil jannati liman taraka alkadhiba wa in kana maziha wa bibaitin fi a'la aljannati liman hasuna khuluquhu. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ana zaimun, mimi ni mdhamini, mimi ni mdhamini bibaitin, na mdhamini ya mtu nyumba, fi rabadil jannati, iliyoko katika pambizoni mwa pepo. Nyumba hii ataipata mtu ambaye Mtume asema liman taraka almiraa, kwa mtu mwenye kuacha ushindani, yani wa in kana muhiqqan, hata kama yeye ndio yuko sawa, lakini akaacha ushindani, akaamua basi bwana, haina haja tushindane. Mtume asema mtu yoyote ambaye ataacha ushindani hata kama yeye ndiyo yuko katika usawa, Mtume asema basi mimi namdhaminia nyumba katika wasatil janna, katika rabadhil janna, pambizoni mwa pepo. Huu ni mtu wa kwanza Mtume amdhaminia pepo, lakini iko pambizoni mwa pepo. Amdhaminia nyumba lakini si ndani ya pepo, bali ni pambizoni mwa pepo. Taka tushike hapa. Mtume akadhamini nyumba ya pili, asema wa bibaitin, na kadhalika mimi namdhamini mtu nyumba fi wasatil jannati, katikati ya pepo, liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, kwa mtu ambaye ataacha kuongea urongo hata kama alikuwa yuwafanya mzaha, yani hata mzaha wake uwe wa ukweli, hata akitania iwe matani ni ya ukweli, isiwe kwa sababu hunu ni mzaha basi yazungumza urongo, kwa sababu hii ni matani basi yazungumza urongo. Mtume asema mtu wa kwanza niliyemdhamini pepo ni yule aliyeacha ushindani hata kama yeye ndo alikuwa sawa. Huu mimi namdhamini nyumba, lakini iliyoko pambizoni mwa pepo. Wa pili nitakayemdhamini nyumba peponi ni mtu ambaye ameacha kusema urongo, hata kama ni kwa njia ya utani, hata kama ni kwenye mzaha, akaacha kuzungumza urongo. Mtume asema huyu pia namdhamini nyumba, na huyu nyumba ninaomdhamini iko katikati ya pepo. Kisha akamaliza mtu wa tatu, wa bibaitin, na namdhamini mtu nyumba fi a'la aljanna. Sikiza hapa, fi a'la aljanna, iliyoko juu ya zaidi ya pepo, yani zile pepo za juu, basi namdhamini mtu nyumba huko, liman hasuna khuluquhu. Lakini huyu watatu na ninayemdhamini nyumba katika pepo za juu ni yule ambaye tabia yake ni tabia mzuri. Sasa hapa ndipo ambapo kwamba tulikuwa tutaka tupashike. Mtume sallallahu alaihi wasallama Ametuelekeza kwamba Muislamu lazima awe na tabia mzuri, na mahali pa kwanza pa ushahidi ni hadithi hii Mtume alipodhamini nyumba tatu. Nyumba ya kwanza iko pambizoni mwa pepo, lakini hii ataipata mtu ambaye ameacha ushindani. Nyumba ya pili iko kati kati ya pepo, lakini hii ataipata mtu aliyeacha kusema urongo. Nyumba ya tatu iko juu zaidi ya pepo, na hii ataipata mtu ambaye tabia zake ni mzuri. Kwa hiyo yoyote ambaye yuwajipamba na tabia mzuri za haya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tujipambe nazo, basi mtu huyo ajue kwamba ameshadhaminiwa nyumba na Mtume sallallahu alaihi wasallama, nyumba ile iko katika zile pepo za juu kabisa. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama asema, Mtume wetu katika hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira, Mtume asema karamul mu'mini dinuhu wa muru'atuhu aqluhu wa hasabuhu husnu khuluqihi. Mtume asema karamul mu'mini dinuhu, utukufu wa mu'min wote ni kwenye dini yake. Ukitaka upate utukufu shikana na dini kisawasawa. Wa muru'atuhu aqluhu, na murua wa muislamu wote ni kwenye akili yake. Akili yako namna ilivyotimamu, namna ilivyo mzuri, basi murua wako hutegemea ile akili namna iliyo. Kisha Mtume mwisho amaliza wa hasabuhu, na cheo cha mu'min, daraja ya mu'min. Ukitaka kujua huyu yuko position gani, ni mtu wa juu, ni mtu wa chini, Mtume asema husnu khuluqihi, angalia tabia yake nzuri. Ukiona ana tabia mzuri, basi huyo cheo chake ni kikubwa. Na ukiona tabia zake ni tabia kama zile tuzijuazo ambazo hazina mbele wala nyuma, ukizitafutia kibla pia hupati uzielekeze kibla gani. Hazielekei Baitul Maqdis, hazielekei Makka wala Madina, hazielekei kokote. Tabia ambazo hazijulikani zilikotoka, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba mtu huyu itakuwa daraja yake ya chini. Yule ambaye daraja yake ya juu, ambaye cheo chake ni cha juu, ni yule mwenye tabia mzuri. Kwa hiyo utaona ndugu yangu Muislamu kwamba tukiamua kuzunguka katika kuzizungukia ahadithi za Mtume, tulishe katika bustani hizo za hadithi za Mtume, tutakwenda kupata kuwa ahadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zalikituelekeza katika Muislamu kuwa na tabia mzuri, na hivyo ndivyo ambavyo Mtume atutaka Waislamu sote tuwe. Sasa tugure katika kuangalia ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tuende katika kuangalia yeye mwenyewe Mtume anayetufundisha kuwa na tabia mzuri. Yeye alikuwa nazo tabia mzuri. Tupige mifano miwili mitatu kisha tuende mbele. Mfano wa kwanza wa kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo uswatun hasana. Yani huwezi kumzungumza Mtume upande fulani uone ule upande bado haujatimu, huwezi, ila huja ambaye hajatimu takuwa ni wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam pande zote amekamilika, ametimia kwa utimilifu aliotimizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa kwanza ni mfano wa yule mbedui ambaye alikuja msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kukojoa. Na hichi ni kitu kikubwa sana. Yaani hata kama mtu mikojo imembana vipi, lakini hiyo sehemu ya kukojoa hawezi kuja kuingia chumbani kwako akojoe. Vipi katika jumba la ibada? Yaani hakuna sababu mtu atatoa eti mikojo ilinibana sana mpaka nikaamua kuingia hapa nikojoe. Hakuna sababu kama hiyo. Ikiwa nyumbani kwako mtu hawezi kuingia akadai amesahau, kaif katika nyumba ya ibada, tena nyumba ambayo ndani yake mtume yuko na maswahaba, sio kuwa labda wametoka iko tupu akaona labda ni gofu. Mtume yuko ndani, maswahaba wako ndani, akaingia hapo ndani, akatafuta kipembe hapo ndani, akaanza kukojoa mbele yao. Masahaba wakainuka kwenda kumkemea kwa sababu analolifanya ni jambo kubwa, na kwa wakati kama wetu huu angelikuwa huyo bwana tayari twampeleka na jeneza msikitini, kwa sababu ameisha huyo ingelikuwa.
Walipoinuka kwenda kumkaripia yule bwana, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawazuia, akawaambia la taqta'u anhu baulahu, musimkatie mkojo wake, mwacheni akojoe kwanza mpaka amalize. Kwa hiyo wote wakaridhika kumtazama akikojoa. Walikuwa na hasira wamzuie, sasa wakabaki watulia, wamwangalia amalize kwa uzuri. Bwana akakojoa mpaka akamaliza. Alipomaliza sasa, hapa ndio twaja katika ile husnul khuluqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kisa ni maarufu sote tukielewa. Mtume akamwita akamwambia njoo, kisha akamwambia waiona hii misikiti haikujengewa watu kukojoa. Usione msikiti umejengwa ukaona umejengwa kwa sababu watu waingie ndani wafanye haja, la, innama buniyat lis-sala, hii misikiti imejengwa kwa ajili watu wapate kuswali, wa qiraati al-Qur'an, na imejengwa kwa sababu watu wapate kuingia wasome Qur'ani na mambo mengine mengi, lakini hili ulilolifanya sio katika mambo ambayo misikiti imejengewa kwa sababu yake. Yule bwana alipoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemzungumzia kwa upole, amemzungumzia kwa uzuri, maneno ya kuvutia. Ndugu yangu, misikiti haikujengwa kwa sababu hiyo. Misikiti imejengwa kwa ajili ya ibada. Misikiti imejengwa kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Hili ulilolifanya haliko katika mambo yaliyojengewa misikiti kwa sababu yake. Bwana pale pale akainua mikono akaanza kuomba dua, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan, katika ile dua maarufu akawa yasema, ewe Mola, ukiamua kushusha rehma basi zinipate mimi na Muhammad, mwingine asiingie katika rehma hiyo. Mtume akamwambia mbona wabana rehma ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, iache ikishuka itanganye watu wote. Lakini mahali tunapopataka katika kisa hichi, ndugu yangu, na kisa ni sahihi, kimethubutu kwa ahadith sahiha, ni kwamba tunataka tuone namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na tabia mzuri mpaka kwa wale wenye kukosa. Ndiyo katika aya Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Mtume, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Unapolingania kwa Mola wako, unapowataka watu waingie katika dini, basi walinganie kwa kutumia nguzo mbili muhimu. Kwanza tumia hikma, na hikma maana yake ni wad'u al-ashyai fi mawadhiha, kujua kwenda na wakati, kujua kwenda na sehemu, kujua kwenda na maudhui, kujua kwenda na mtu, kujua kupeleka mambo, ndiyo mafuhumu mzima ya hikma. Tumia hikma na utumie mawaidha ambayo ni mazuri, ikawa yuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio ukaona watu kama hawa waliokuwa wakikosea wakikojoa msikitini, Mtume akizungumza nao kwa hikma, akiwaambia maneno mazuri na akiwalingania kwa ulinganizi ambao wavutia kabisa. Mtu akitoka pale yuona huu ni kiongozi wa kufuatwa na ni kiongozi wa kuigwa. Tutizame mfano pili. Mfano wa pili wa Sayyiduna Zaid ibn Thabit ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaid ambaye alibadilishwa jina mwishowe akapatiwa jina akaitwa Zaid ibn Muhammad kabla haijabatilishwa ada ya atabani, mtu kumchukua mtoto aseme ni wake na ilhali si wake, akaitwa Zaid ibn Muhammad. Kwa namna ambavyo Zaid aliishi na Mtume nyumbani kwake, akashuhudia mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifikia mahali Zaid akawa amevutikiwa na Mtume, kamwe hatamani kurudi kwa babake na mamake. Na kisa cha Zaid bin Thabit ni maarufu. Alitekwa yeye akiishi kwao na wazazi wake wawili wakiishi vizuri, lakini misafara inayopita ikaja ikamteka Zaid ibn Thabit, ikenda ikamuuza, akauzwa, mwishowe akaangukia mikononi mwa Mama Khadija. Mama Khadija akampa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa yamtumikia Mtume. Babake akamtafuta sana Zaid ibn Thabit, mpaka kuna maneno mazuri ya mashairi ambayo yameandikwa, alalamika asema, upepo ukivuma mimi nausikia wataja jina la mwanangu Zaid, upepo ukienda huku na usikia bado wamzungumza mwanangu Zaid. Yani kila kitu akawa yeye mtoto wake, kama namna Nabii Yaqub alayhi salam alivyokuwa akimfikiria mtoto wake Nabii Yusuf alayhi salam. Akapata habari babake Zaid, akaelekezwa kwamba mtoto wako yuko Madina kwa bwana anayeitwa Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoka akakusudia mji wa Madina mpaka akafika na akamuona mwanaye. Akazungumza na Mtume kwamba huyu mtoto ni mtoto wangu na mimi nataka kumchukua. Mtume akamwambia si tatizo, wataka kumchukua, he wallah, lakini kwanza muulize yeye mwenyewe tupate kujua kwake. Je, yuataka kurudi kwako ama yuataka kubakia kwangu? Akisema ataka kurudi kwako mtwae, na kuomba akisema ataka kubakia kwangu lakini niachie. Zaid akaulizwa, je, utakwenda kwa baba ama utabakia? Akasema mimi nataka nibakie na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nataka nibakie na wewe. Baba amuuliza, mwanangu, wachagua kubakia katika utumwa kuliko kwenda na mimi baba ukawe huru we muungwana? Asema utumwa kwa Muhammad ni bora kuliko uungwana kwa asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akachagua kubakia kwa Mtume. Na hii inatufunza mengi, inatufunza kwamba mtu mpaka kukataa kurudi kwao ende akawe free. Hii ni kwa sababu wewe uliokuwa ukikaa naye aliona kwako mambo mazuri ambayo hata kwa wazazi wake wawili mambo mazuri yale hangeliweza kwenda kuyaona, ndio akaamua kuchagua kubakia na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, nafikiri kupitia mifano miwili hii imebainika wazi kwamba yule Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyekuja kutufundisha kuwa tuwe na tabia mzuri, yeye mwenyewe kama mwalimu alikuwa wa kwanza kiongozi katika jambo hilo, na yeye alikuwa wa kwanza mwenye tabia mzuri kama alivyotufundisha sisi tuwe na tabia mzuri. Bali katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha mudaratu nasi sadaqa, hadithi maarufu, kule kujua kuishi na watu na kujua kwenda nao. Yani ushajua huyu bwana kitu fulani hapendi, hufanyi. Huyu bwana kitu fulani yapenda, wafanya. Huyu bwana ana tabia ngumu, wajua kwenda naye. Huyu bwana ana tabia nyepesi, kwa sababu tumetofautiana. Kuna watu tabia zao a'udhu billahi minash shaitani rajim, na kuna watu tabia zao bismillahir rahmanir rahim. Nafikiri hapo itakuwa tumeelewa. Basi mudaratu nasi ni kwamba umejua huyu bwana tabia zake ni zile a'udhu billahi minash shaitani rajim, lakini wajua kwenda naye. Huyu bwana tabia zake ni zile bismillahir rahmanir rahim, wajua kuenda naye, kwa sababu ndivyo Mtume sallam alivyotufundisha. Sasa wewe unayeweza kwenda na wale wenye tabia mbaya na unaoweza kwenda na hawa wenye tabia mzuri, ni kwamba wewe mwenyewe tabia yako ni mzuri, ndio ukaweza kwenda na hawa na ukaweza kwenda na hawa, na ndio mifano ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inavyotufundisha. Tukimalizia mfano wa mwisho. Mfano wa mwisho wapatikaniwa katika ile hadithi ya Sayyiduna Anas aliyoelezea, ambayo imepokewa na al-Imam al-Bukhari, kwamba Sayyiduna Anas asema kana ghulamun yahudiyun yakhdumu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa na kijana wa Kiyahudi akimtumikia Mtume sallam. Kijana huyu alikuwa amepatwa na matatizo, ataka kuiangalia familia yake, ataka kusaidia nyumbani, lakini kibarua hana. Kwa hiyo akazurura huku zurura huku zurura huku apate kibarua ambacho kitakuwa kikimfanya aweze kusaidia watu wake nyumbani. Mwishowe akaangukia katika kufanya kazi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kijana si Muislamu, ni kijana Myahudi. Huyu kijana amefanya kazi kwa mtume kwa muda na amevutikiwa na ile tabia ya Mtume sallam kiasi cha kuwa chochote anachokiona kwa mtume akirudi nyumbani huenda akamweleza babake. Amwambia baba, yule ninayemfanyia kazi sasa ni mtu ana tabia hii, ni mtu mzuri. Baba hajamuona mtumi lakini wala hajakaribiana na mtumi amjue tabia zake, lakini wachukua ushahidi kwa mwanae. Baba yeye mwenyewe ameanza kuvutiwa na Mtume swalla sallam kwa yale mazuri ambayo yaja kuelezewa na mtoto wake. Sasa huyu mtoto ambaye yamtumikia mtume akawa mgonjwa. Baada ya kuwa mgonjwa, Mtume sallam amemwangalia siku mbili tatu, hamuoni katika kufanya kazi zake za kawaida. Mtume alipoulizia akaambiwa yule kijana ni mgonjwa, fa atahu yauduhu, Mtume akaenda kumtembelea ule kijana. Akifika faqa'ada inda ra'sihi, akampata ule kijana yuko hali mbaya, akampata ule kijana yuko taabani. Mtume akaketi upande wake wa kitwani. Faqala lahu, kisha akamwambia ule kijana, aslim, silimu, Maana yake shuhudia kwamba hakuna mola isipokuwa Allah na mimi Muhammad ni mtume wake. Ambaye yule kijana silimu, hapa si mambo na kulazimishana, ni mambo ya khiari. Silimu ataka asilimu, hataki. Mtume hakutumwa kumlazimisha mtu. Silimu. Yule kijana yuataka kusilimu, lakini ikawa yuamuonea haya baba, akamtizama baba, fanadhara ila abihi wa huwa indahu, akamtizama babake na babake pia yuko hapo. Kama ile baba wasemaje, ni silimu ama nikusikize wewe nisisilimu? Manake wewe bado hujasilimu. Baba akamwambia ule kijana baada ya kuona yamtizama, akamwambia ati Abul Qasim, na kisa ni maarufu. Akamwambia mtume, akamwambia kijana wake, mtii babake Kasimu, yani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtoto wake ni Qasim katika jumla ya watoto wake. Akamwambia ati Abul Qasim, mtii Abul Qasim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pale pale ule kijana akatamka shahada. Yani mujarrad wa baba kumwambia ati Abul Qasim hakusita sita, hapo hapo akasilimu, kushuhudia kwamba Muhammad sallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapo hapo mtume sallama akatoka huku akisema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Katika riwaya nyingine alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar. Na shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye amemuokoa huyu kijana kutokamana na moto, ama amemuokoa kwa sababu yangu mimi kutokamana na moto. Bimaana sasa amekuwa Muislamu, ameingia katika dini. Katika kisa hichi ambacho ni sahihi, ndugu zangu, tutataka tuangalie namna mtume alivyomuathiri huyu kijana wa Kiyahudi mpaka amefikia mahala amepiga shahada, amemwamini Mtume sallama bila kugeuka huku wala bila kugeuka huku, ameamua kuingia katika dini ya Uislamu. Na hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amekuja kutufundisha. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mifano ni mengi ambayo lau tutaamua kuipiga mifano yote, basi kwa hakika tutakuwa leo tutataka tuzungumzie tabia mzuri peke yake, na hayo sio maudhui yetu, bali tulikuwa tuanza kubainisha jinsi ambavyo Uislamu watutaka tuwe na tabia mzuri, kisha ndio tuingie katika yale maudhui ambayo tumeyakusudia leo kunasihiana katika hii siku mzuri ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, tumefahamu kupitia machache tuliyoyabainisha kwamba dini yetu ya Uislamu imetegemea tabia mzuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametufundisha tuwe na tabia mzuri, na yeye mwenyewe akatuongoza katika hilo. Sasa tunakuwa tumeelewa hili kwamba Uislamu ni dini inayotufundisha tuwe na tabia mzuri. Uislamu ni dini ambayo kiongozi alotuletea alikuwa nazo hizo tabia mzuri. Tutakapokuwa tumelielewa hilo, basi tutambue ndugu zangu kwamba yoyote anayekufundisha tabia mzuri kuanzia leo, jua huyo mtu ya kufundisha dini. Ad-dinu kulluhu khuluqun, hii dini yote yetu yote ni tabia mzuri. Faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fid dini, ambaye anakufundisha tabia mzuri, huyo mtu anakufundisha dini yako ya Uislamu, kwa sababu dini ya Uislamu imetegemea tabia mzuri. Sasa fikra ambazo huenda mimi ninazo ama ndugu yangu mwingine anazo ama Muislamu mahali popote pale anazo, ni kuwa yani mimi sina swali na ikifika Ramadhani nafunga, nafunga, na zaka natoa, na hija nishakwenda mara ngapi? Mara 7. Sasa baada ya hapo hata nikakutukana wewe, tatizo liko wapi? Ilhali ukinitizama mimi vipindi vitano pap niko ndani. Ukinitizama mimi saumu Ramadhani hainipiti. Ukinitizama mimi zaka mimi ndo natoa, wewe hutoi kamwe. Ukitizama mimi hija nishakwenda karibu mara ngapi? Hiyo ni kuonesha kwamba naweza kukutukana, hiyo ni kuonesha kwamba naweza kukusengenya, hiyo ni kuonyesha kwamba naweza kuteta na wewe, naweza kukufanyia hasad, naweza kukufanyia vitimbi, lakini Mwenyezi Mungu asinikulie kwa kuwa mimi yale ya ibada nishayafanya. Yaani mimi nikichunga upande wa ibada, alafu nikatupa upande wa tabia ambao ndio upande wa muamalat. Ibada ni wewe na Mungu, tabia ni wewe na sisi. Kwa hiyo umechunga upande wa ibada, upande wa tabia ukautupa. Hii yaonesha Mwenyezi Mungu hawezi kunifanya chochote kwa sababu ibada mimi nishafanya.
Na haya nafikiri tunayashuhudia leo hii. Yani mtu anatoka msikitini, assalamu alaikum warahmatullah, ukipita baada ya dakika 10 katika njia fulani utamuona yuko pale katika ile njia yuatukanana, yuwakashifu kweli kweli, yuwaponda watu, lakini hana wasiwasi mwenyewe, ajua ile swala aloswali ishampa guarantee kuwa hii swala imekupa uhakika wa kumtukana utakaye na Mwenyezi Mungu akakusamee, wewe si umeswali. Sasa hii ni itikadi ambayo kwa hakika ni itikadi batil, kwa sababu unapokuwa mgonjwa ukaenda hospitali kutibiwa, hakuna daktari hata mmoja ambaye hukuamrisha utumie tu madawa wala hakupatii miko, hakuna. Atakwambia mwanangu, tumia dawa fulani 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 asubuhi, mchana na jioni, lakini dawa hii sasa yakupatia na ile miko, huku amekuamrisha fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Hii kama kuambiwa swali, hii kama kuambiwa funga, ndio ile tumia mchana, jioni na nini. Hayo ni maamrisho. Kisha upande mwingine daktari anakwambia lakini usile chakula fulani, usinwe kitu fulani, usitembee mwendo kiasi fulani, ambapo ile ndio miko. Na ndio kama we kuambiwa sasa usiseme urongo, usifanye hivi, usiibe, usihusudu. Sasa upande huu daktari anakuamrisha tumia dawa, upande huu anakuambia usifanye hivi. Na dini upande huu inakuamrisha swali, funga, toa zaka, upande huu inakuambia usiseme urongo, usifanye. Kwa hiyo ukifanya huku kumoja, ukafunga, ukatoa zaka, ukanini, upande mwingine ukaacha, inakuwa umevunja huu upande mwingine. Ni kama ule mgonjwa ambaye sasa atakutumia zile dawa kama alivyofundishwa, akawa yatumia asubuhi, mchana na jioni, lakini upande hunu mwingine ikawa bado yale miko aliyopewa hashiki. Dawa zitasaidia nini? Hata kama daktari mkubwa namna gani, maadamu hushiki miko, dawa zake zitakuwa ni bure, dawa zake zitakuwa hazina maana, mpaka na huu upande wa pili ushike namna hiyo hiyo. Ndiyo mfano katika dini yetu ya Uislamu. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, huo ni upande wa kwanza, na pia ametukataza, huo ni upande wa pili. Kwa nini ushike upande hunu tulioamrishwa? Umekwenda ukaswali, sawa, huo ni upande wa kwanza. Ulipoondoka umekwenda kuharibu ule upande wa pili ambao tumekatazwa. Tumekatazwa tusiseme urongo. Ulipoondoka umeanza kusema urongo. Kwa nini huku wajali huku hujali? Basi leo ndugu yangu Muislamu, tunataka tuelezane kwamba yoyote anayejali upande mmoja akapuuza upande wa pili, basi hata huo upande wa pili, ule upande wa kwanza na ujali pia hautokubaliwa. Yani mtu yaswali alafu akitoka yuenda kuiba, yaswali akitoka yuenda kunyang'anya, yaswali akitoka hasidi mkubwa ni yeye, basi ujue hata hizo swala hazitokubaliwa kwa sababu umetengeneza upande mmoja, umeharibu upande mmoja. Ni kama mfano tuliopiga, ukitengeneza upande wa kutumia dawa ukaharibu upande wa miko, hizo dawa pia umeziharibu, haziwezi kufanya kazi yoyote, kwa sababu ni mpaka pande zote mbili ziende sawa sawa. Sasa leo tukimtizama Muislamu na tukijitizama nafsi zetu, haya yote tutayaona yameenea. Utaona mtu yajitahidi upande wa ibada, sadaka mashallah yuatoa, mambo ya kheri yuwafanya, yuamiliana na watu kwa uzuri, lakini ukienda katika masala, yani yuamiliana na Mungu kwa uzuri, lakini ukienda katika masala ya kuamiliana kwake na wanadamu wenzake utashtuka. Utashtuka kwamba mtu yule yule katika bei wa ghushi, lakini baadaye utamkuta msikitini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akiwa katika utesi, basi hamalizi utesi, lazima afanye uovu ndani ya utesi ule, lakini baadaye utamkuta ameshika kitu yatoa sadaka. Akiwa katika mihangaiko yake, mrongo wa kwanza ni yeye, mzushi wa kuzushia watu mambo wasokuwa nayo ni yeye. Wengine huzushia paka wafu waliokufa, bado wazushia urongo kule kule waliko, ni yeye. Baada ya hapo mwenyewe huyo yuko katika mambo yake ya kheri, ameshika tasbih subhanallah, mara amesafiri yuenda haji, Mwingine utaona hatuna ahdi, utaona tuna chuki, tumechukiana, wazazi wetu wawili hatuwatui kamwe. Kwa hiyo huku tumetoka kuwakashifu wazazi na kuwaponda na kuwadharau, kisha baada ya hapo Allahu Akbar. Sasa mbona wajali upande mmoja, upande mmoja hujali? Hapa ndio utaona ule umuhimu wa Mtume alipotuambia ni lazima tuwe na tabia mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, Muislamu ambaye imani yake imekamilika zaidi, Muislamu ambaye imani yake iko sawasawa zaidi ni yule ambaye ana tabia mzuri. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim. Na ukitaka kumjua mtu ni mbora, mtizame nyumbani kwa mkewe yuko vipi. Nyumbani kukiwa kuzuri, huyo mtu ni mzuri; nyumbani kukiwa kubaya, huyo mtu ni mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba imani kukamilika ni mtu kuwa na tabia mzuri. Kuwa na tabia mzuri maana yake ni tabia mzuri kati yako na Mwenyezi Mungu, tabia mzuri kati yako na viumbe wenzako. Sio kwa upande wa Mungu tu ndio wewe wajionesha mzuri, kisha ukikutana na wenzako basi huna haja nao, hutaki kuwasikiliza, wakashifu, utakuwa hata ule upande mwingine pia wa uharibu na waufutia yale mema yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Mwenyezi Mungu yuamrisha tuwe waadilifu. Na hizi ndiyo manake sisi kwa sisi. Ihsan, tufanyiane wema sisi kwa sisi. Wa ita'i dhil qurba, na wale jamaa zetu wa karibu tuwanyoshee mikono, manake sisi kwa sisi. Mwenyezi Mungu atuamrisha haya mambo matatu: ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba, uadilifu kati yetu, kufanyiana wema kati yetu na kunyosheana mikono, haswa mtu kama ni karibu yako, ni jamaa yako. Mwenyezi Mungu yuwakataza wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi. Mwenyezi Mungu yuwakataza machafu, yuwakataza munkari, yuwakataza uovu. Mwenyezi Mungu huku ametuamrisha, huku ametukataza. Kwa hiyo ukiwa waangalia upande wa kuamrishwa peke yake, upande wa kukatazwa hushughuliki nao, basi jua yale yote unaoyafanya ulioamrishwa pia utayakosa, kwa sababu umeangalia upande mmoja ukaacha upande mmoja. Na aya iko katika Suratu Nahli aya 90 kama namna tulivyoisoma. Kwa hiyo leo ndugu yangu Muislamu, tutaka tuzungumzie kwamba Uislamu mzima ni muamala. Muamala ni husnul khuluq. Uislamu mzima unakuangalia wewe waishije na wenzako, haukuangalii wewe waishije na Mungu. Kuishi na Mungu hiyo ni wewe na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, hatukuingilii. Lakini na dini inakutizama unapokuwa na wenzako ukoje? Wawatukana, wawadharau, wawaona hawana maana. Na ndiyo katika visa ambavyo tumepokea kwa wanazuoni wetu ni kwamba mmoja katika wenye kufanya ibada, yani yeye zile ibada amezifanya mpaka ukimwona yeye waona ibada, na ukiziona ibada wamkumbuka yeye kwa namna alivyofanya ibada sana. Siku moja yuatembea njiani, katika ile njia ambayo yeye yuaja, kukatokea mtu kule na yeye yuaja. Yule mtu anayekuja ni kinyume na yeye. Yeye ni mfanyi ibada mashuhuri mkubwa, yule ni mfanyi maasi mkubwa kweli. Yani ukiona maasi utamkumbuka yeye, na ukimwona yeye utayakumbuka maasi. Kwa hiyo ukimwona yeye utakumbuka tembo, ukimwona yeye utakumbuka sijui kuiba, ukimwona yeye, manake kila sifa mbaya anayo. Huyu mwingine ukimwona utayaona mazuri yote. Sasa huyu yuwaja na yule yuwaja, hawajaonana. Wakifikiana karibu, kila mmoja macho yalipoona kwamba huyu mwema aona ni huyu mwovu, na ule mwovu aona ni huyu mwema. Kila mmoja akageuza uso akarudi kule kule alikotoka, hakuweza tena kupita ile njia. Sasa kisa kama tunavyoelezewa ni kuwa siku ya Kiyama wakifufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wataangaliwa sababu za kugeuza njia. Ataangaliwa yule mwenye maasiya. Akaonekana yule mwenye maasiya aligeuza njia kwa kuona haya, yani ajiambia moyoni, salala, basi maasiya yote nilionayo mimi sioni haya, naweza kupishana na mfanya ibada kama huyu macho makavu? Hapana, hapana, wacha niregee. Kwa hiyo aliregea kwa kuona haya kwamba yeye ni mtu mwovu sana. Ataangaliwa huyu mwingine, uliregea kwa sababu gani? Itagundulika aliregea kwa kumdharau.
Aliregea kwa kuwa ile mimi basi yani naweza pita njia ambayo huu bwana ametoka njia hiyo. Subhanallah, watu wabaya hawa, watu wachafu hawa, mimi siwezi pita njia hiyo. Akarudi kule kule alikotoka. Huyu mwingine atarehemewa, huyu mwingine hatorehemewa, kwa sababu hakuweza kumheshimu Muislamu mwenzake. Kwa hiyo insha Allahu Taala, hivi sasa tutampisha ndugu yetu Saif atupatie yale atakayotupatia, kisha atatuamrisha turegee tena. Inshallah tutakaporegea tutabainisha kwamba dini yetu ya Uislamu ni muamala. Waangaliwa vipi unavyoishi na wenzako, unavyotangamana nao, na muamala ni tabia mzuri, na inshallah tutapiga mifano mbalimbali mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wala afwa minkum.
Shukran sana Sheikh.
University of Africa na Khartoum International for Arabic Language inawatangazia nafasi za masomo katika vitengo vifuatavyo: Bachelor of Arts in Islamic.